Crazy Rocket now available on PMBet.
Kulia kwangu hapa niko na nyota wa mchezo wa leo Elvis Rupia, ndiye mchezaji bora katika mchezo huu wa leo, lakini pia ndiyo mchezaji ambaye amezipambania ama amefanikiwa kuzitetea alama tatu kwa kufunga magoli mawili mbele ya Dodoma Jiji. Elvis Rupia, mambo?
Naam, asante, nashukuru.
Mambo.
Poa, poa, mzima.
Mzima? Uko fresh?
Niko fresh, sijui wewe.
Umebeba tuzo hapa, hebu onyesha watazamaji.
Ndio. Hii tuzo hapa. Unaiona?
Wameiona.
Tumeipambania.
Ndio.
Ndio.
Elvis, kwanza hongera, umefanikiwa kufunga magoli mawili. Pengine ulitarajia hili kutokea?
Kulingana vile tumekuwa tukifanya mazoezi, nimekuwa na hiyo imani nitapata goli, ila sikujua kama itatokea mawili. Hiyo ingine imejiongeza. Ila nashukuru.
Ulikuwa una mpango wa kufunga moja ama zaidi?
Moja, moja.
Ndio.
Ya, ndio.
Elvis, tunavyozungumza hivi sasa wewe ndio top scorer wa ligi kuu ya NBC. Kwanza ni faraja kiasi gani kwa upande wako?
Ni furaha maana ukiangalia striker wote pia kila mtu anataka kuwa hapo juu. So ni kupambana kila mtu yani vile anavyoweza afike hapo juu, ndio. So ni furaha kwangu pia na nashukuru pia na mashabiki wanakuja kutusupport, wazidi kutusupport, so tutazidi kuwapa furaha pia.
Unazungumziaje, unafikiri umewazidi wapi washambuliaji wengine kutoka kwenye timu yenu?
Hapo kidogo hiyo swali ngumu. Ndio, ila
Nini ambacho wewe umewazidi?
ni kujikaza tu kwenye mechi na kufuata instruction basi.
Tutegemee kukuona ukiendelea kufunga zaidi?
Ndio, tutegemee Mwenyezi Mungu atuweke uhai basi.
Mechi inayofuata tutegemee kumuona Elvis Rupia akiendelea kufunga ama akiendelea kukifanya hichi ambacho amekifanya leo.
Nasema tuzidi kumuomba Mungu atunze roho zetu basi, afu mtazidi kuniona.
Beki gani ambaye unamuhofia mpaka hivi sasa?
Kwa mechi ya leo au? Mabeki wote wamekuwa wazuri, so ni kidogo tu kwa timu nyingine.
Kwa timu nyingine?
Bwana hii yenyewe bana.
Mimi huwa na respect everyone, maana ndiye afike hapo kwa hiyo kiwango ni mzuri, yani yuko vizuri.
Original. Top scorer.
So huwa na respect everyone tunaenda kucheza naye.
Top scorer la nchi.
Magoli mawili yana faida gani kwako leo haya?
Yana faida maana unaona yamenisongeza juu kidogo, so tutazidi kupambana, tuzidi kupambania hiyo nafasi.
Elvis, kuna ofa yoyote ambayo umepokea?
Ofa ya nini?
Ofa kutoka timu nyingine labda Simba, Yanga? Kipindi cha usajili hiki?
Wanapigaga simu au?
Ofa yote
Si ndio sijajua wanapigaga simu au?
wewe kwani ulikujaje Singida?
Labda nikaangalie kwenye simu. Maana ikifika kipindi cha mechi mimi huwa nazima simu kabisa. So
Lakini wewe binafsi unatamani labda kucheza Yanga, Simba?
hamna mtu hawezi tamani kucheza hizo timu.
Lakini ikitokea ofa utakuwa tayari.
So ikitokea tu tayari tu.
Ofa uende wapi wewe?
Semaji, hebu njoo bwana.
Uende wapi?
Mchezaji anasema ikitokea ofa yuko tayari.
Ofa ya kwenda wapi?
Vilabu vikubwa.
Vilabu vikubwa.
Kasema Simba na Yanga.
Wewe usinikosanishe na boss wangu.
Huyu haendi kokote. Huyu bado yupo sana Singida Black Stars na anaendelea kuitumikia Singida Black Stars.
Nipo sana.
Hizo hodi wanazogonga tunaziona, sio kama na email mimi mwenyewe nachunguliaga naziona.
Kumbe mmepokea.
Lakini huyu mwamba bado yupo sana. Wakifika pale tunapotaka kwenye ile dau, hamna shida, lakini kwa sasa bado ni mali ya Singida na leo ilibaki hivi.
Kidogo sana.
Hat-trick. Lakini leo mwamba kachukua zake uongozi kwenye wachezaji wanaoongoza kwa kufunga magoli mengi ligi kuu mpaka sasa hivi. Elvis Rupia Barango amemshusha.
Amemshusha Selemani Mwalimu pale.
Alafu uzuri ni kwamba mimi nilisema mchezaji bora wa msimu huu atatoka Singida Black Stars, mfungaji bora atatoka Singida Black Stars.
Semaji mapema.
Na tunashindana wenyewe kwa wenyewe.
Hata mzunguko wa pili bado.
Alikuwa Selemani Mwalimu kijana wetu, sasa hivi mwamba kachukua usukani huyu hapa na hashuki hapo juu.
Kijana wenu kabisa yule. Sawa. Ndio.
Asante.
Kuna swali, kulikuwa kuna bato yako wewe na Onyango.
Ndio.
Kwanza ilikuwaje? Unajua kuna ile undugu mkiingia uwanjani unasema ah, huyu ndugu yangu, lakini umeona vikumbo vingi na wamefunga magoli mawili mbele yako.
Ndio, kwanza hamna kitu kigumu kama kukutana na ndugu yako kwenye mechi. Mechi yenyewe inakuwa ngumu kweli, ila tumepambana, tumejitahidi, basi ndio hivyo imetokea.
Onyango unamzungumza vipi? Alikuwa kwenye ligi ya Kenya, akaja Tanzania akachezea Simba, sasa yuko Dodoma. Uwezo wake bado?
Bado yupo, tunamuona bado yupo, yupo topu na ataendelea kung'ang'ana na mtamuona zaidi kwenye ligi.
Kitu gani kimesababisha mpaka unafunga magoli mengi sana ukiwa ndani ya Singida Black Stars? Siri ni nini, Elvis Rupia?
Siri. I think niku nini tu, I think mazoezi pia.
Nini?
Mazoezi inachangia Na instruction pia. Unajua ukiwa kwa under instruction inakuwa vizuri sana. So unaona mida ingine unakaa kwenye position basi ndio hivyo.
Hebu tuonyeshe tuzo basi.
Hii hapa nikuonyesha mara ngapi?
Unawaambiaje ambao wamekosa hii tuzo? Wanaume mlikuwa 22 hapa. Wewe umefanikiwa.
Hii sasa unajua siwezi kuongelea maana mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa
Na uwezo pia, Mungu na uwezo.
Ndio sasa unajua Mwenyezi Mungu unamtanguliza Mungu mwanzo. Basi alafu hiyo nyingine ni sisi ndo tunamalizia.
Sawa sawa.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante pia nashukuru.